Salimu, salamu alaikum, nyote ninawatolea. Ni kwenye unyanyasaji maalumu mahitaji kwetu sisi umezidi, hata kwenye familia jamii mtutazame, wote kike na kiume, kila mmoja aseme
Ukiwaona wanatia huruma, utaingiwa na imani na kujiuliza maswali. Ni nini kimemkuta huyu? Je, hana mahali pa kwenda au ni sababu gani hasa inayomfanya awepo mahali hapa? Lakini kwa vile ni binadamu na unaamini haujafa haujaumbika, kwa chochote ulichonacho utajitahidi angalau ugawane naye.
mlemavu tarajiwa.
Lakini subiri kwanza. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwapenda na kuwajali wananchi wake iliwawekea mazingira rafiki wote wasiojiweza kwa kufuata taratibu na sheria zilizowekwa. Lakini pamoja na kuwekewa mazingira hayo, ila bado wanaendelea na hali ya kuombaomba na kuigeuza ajira kwao, na wengine kuletwa kutoka sehemu tofauti tofauti kwa kigezo kuwa Wazanzibari ni wakarimu na wanajua wakiomba watapewa.
Yaani ilikuwaje kutoka huko kwenu uliponiambia mpaka kufika Zanzibar?
Zanzibar ni katika kutafuta maisha ndo nilijikuta nipo Zanzibar, kutokana na kwamba Zanzibar imani ni kubwa sana, watu wanasaidia kiukweli. Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Ni miezi kadhaa imepita tangu mkuu wa mkoa mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud kuwakusanya na kuwarudisha makwao pamoja na kuwachukulia hatua wale ombaomba waliokaidi agizo hilo. Lakini hii ndiyo hali iliyopo kwa sasa hivi katika kona za mji huu, ambapo kama unavyoona wale wale ombaomba walioondolewa sasa wamerudi tena bila wasiwasi wowote, wanaendelea na shughuli yao ya kuombaomba. Leo nimeona nifunge safari hadi kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa na kukutana na mkuu wa mkoa mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud ili kujua swala hili analizungumzia vipi.
Awali wenzetu wa jeshi la polisi walifikiri kuwa hakuna kifungu cha sheria kinachoweza kumtia hatiani mtu anayeombaomba. Kwa hiyo ikawa wanawakamata, wanawazuia kwa kosa lile lile moja la uzururaji tu peke yake, lakini kumbe kulikuwa kuna na makosa mengine. Kwa hiyo tulitaka wanasheria wetu wa mkoa, wanasheria wetu wanaoshughulikia ustawi wa jamii pamoja na wanasheria wetu wa wizara walitazame kwa pamoja. Wamelitazama jambo hili wakakuta vifungu vya sheria vinavyoweza kuwatia hatiani wanaofanya kazi ya ombaomba. Tumeweza kufanya mabadilishano ya mawazo na wenzetu wa jeshi la polisi, na wao wameelewa sasa kwa hilo jambo linawezekana. Wanajiandaa, wataanza operation ya kuwakamata na kuwapeleka mahakamani, na atakayebainika kuwa anakosa, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Tunachokichelea na kukikimbia, wengi wa wanaofanya shughuli za ombaomba ni watu ambao kwa njia moja au nyingine wana ulemavu. Wenye ulemavu wenzao wanalalamika kwamba ulemavu aliyowapa Mwenyezi Mungu si tiketi ya kwenda kufanya shughuli ya ombaomba. Kwa hiyo wanalalamika, lakini jamii yenyewe inalalamika. Serikali kama serikali haturidhishwi, kwa sababu nchi yetu ina ustawi wa jamii mzuri. Kama kuna ustawi wa jamii mzuri, kwa nini watu wafanye ombaomba? Ile ni tabia na sio matatizo.
Aidha, mkuu wa mkoa pia hakuacha kutoa wito kwa Wazanzibari pamoja na wale wanaoleta watu wenye hali hii.
Wowote ambao watabainika kuwa wameshiriki katika kuleta, nao pia kuna kosa la kuuza watu, ni human trafficking. Hilo ni kosa la jinai tena kubwa sana. Kwa hiyo na wao tutashughulikia kwa mujibu wa sheria kwamba wanafanya kazi ya kuuza binadamu. Na sisi wenyewe wananchi kidogo tuna shida. Wazanzibari ni watu wenye imani sana sisi, lakini imani tunapokuwa tunaitumia tusiitumie mahali kubaya. Kama kuomba ni kosa, hivi na wewe unaombwa kutoa kwa mtu ambaye unajua ile ni kazi ya kuombaomba, huoni kuwa nawe unafanya kosa? Unaendelea kuwalea watu ambao wanafanya makosa ya sheria za nchi, lakini makosa ya mitazamo ya kidini. Kwa hiyo busara tungeliitumia. Tukiwaacha wale hatuwapi, watarudi kila mmoja mahali anakotoka akafanya shughuli ya kawaida.
Mimi wito wangu kwa Wazanzibari wenzangu wote, hawa wanaofanya kazi ya ombaomba ni vyema tuwapuuze, tusiwaendekeze. Sisemi hivyo kwa sababu sijui shida za watu, hapana. Na mimi niliishi maisha ya shida sana, lakini sikufika hatua ya kwenda kuomba barabarani. Wazanzibari tunajuana, kila mmoja ana ndugu, kila mmoja ana jamaa. Ukiwa huna chakula huwezi kuomba chakula barabarani. Utakwenda kwa mmoja wa jamaa zako au ndugu zako, atakusaidia chakula. Serikali yao ipo na inafanya kazi kubwa ya kuona kila siku ya Mungu inayokwenda tunapata mafanikio katika ustawi wa jamii. Hivi wao wanafanya yepi? Sisi tuwakatae. Tukiwakataa sisi wananchi wa kawaida, watarudi kwenye taasisi husika. Ziko hata NGO kwa sasa zinasaidia watu wasiojiweza. Yeye mtu anafanyaje? Kaya maskini, mkoa huu tu wa Mjini Magharibi tunazo zaidi ya kaya 7,000. Huyo anayejiita ombaomba, kwa nini asiingie kwenye kaya maskini tukampatia hizo hela kila mwezi? Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linafanywa kutengeneza kitu ambacho hakiendani na mila na silka zetu. Tuwakatae.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, nadhani hata wewe mwenyewe unashuhudia hali hii ilivyo, hususan maeneo ya mjini. Je, unamshauri nini mtu anayejihusisha na ajira hii ya kuombaomba? Tutumie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.